Na kushinda na kuagiza, unaniletea vinywaji vya ajabu ajabu ambavyo mimi sijakuagiza.
Mbona mteja kaondoka?
Mimi sielewi chochote.
Ah ah, hivi je, una akili kule kichwani wewe? Sikiliza wewe. Kama kazi imekushinda, mbona useme nimwambie baba mapema ili uondoke? Kwani wewe mteja anakuja anaja anaondoka bila kumhudumia chochote?
Mimi ameniagiza kinywaji nimemletea, lakini nashangaa, yaani sielewi chochote, sielewi.
Wewe nakwambia hii basi si ya kwako wala si ya babako wala si ya mamako wala sio ndugu yako yoyote. Eh? Kama umeshindwa kazi, bora useme mapema wewe. Hichi kinywaji nakubisha. Sasa wao wanaona kazi inataka ikushinde. Maana friji ilivyo vinywaji yani kila siku basi utazani basi unaongeza atuongezeki kwa ajili hauna huduma nzuri kwa wateja wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Hichi kinywaji utakilipia.
Nitakilipia tena jamani, nitapata wapi hela?
Siwezi kurudisha mimi ndani. Hichi kinywaji utakilipia wewe.
Hapana, lakini usimwambie baba, usimwambie baba. Unajua nategemea nishakwambia na mdogo wangu nategemea pesa ambayo napata hapa nimhudumie na yeye.
Unaweza kule kuendelea kukaa hapo je? Sasa sikiza nikwambie. Hichi kinywaji utakilipia na utajua la salama kwenda kutoka. Mimi naendelea na kazi zangu.
Ni nini hatima yangu na mdogo wangu Jamila? Hata chemchemi niliyoitega kwa kiu imekatika, lakini chanzo ni dada huyu, dada mrembo, tabasamu lake, nywele zake, umbo lake na macho yake pia. Alafu akaniita na kuniambia niachane na hii kazi, eti sifanani nayo. Mimi sifanani nayo? Ni kazi ipi na inafanana na mtu yupi?
Jamila. Jamila. Jamila.
Ina maana dada huyu atanisaidia kweli? Amedhamiria kutoka moyoni, niwe mwenye kusahau shida na hata kumkumbuka wazazi wangu. Lakini hapana, ni bora ukawa kiti cha ukalie katika pepo kuliko kuwa rais wa mataifa katika dunia. Tazama hatua zake zinahesabika kwa malingo, labda akawa ni mwema.
Jimmy, nimekukuta hapo na mawazo, eh? Unawaza nini?
Nawaza juu ya hatima ya maisha yangu. Kwa sababu kila siku unaniambia utanipa kazi, utanipa kazi, utanipa kazi, utanipa kazi. Mimi sioni chochote ninachokifanya hapa.
Jimmy, please. Naomba uniamini. Muda si mrefu maisha yako yanaenda kubadilika.
Maisha yanabadilika wapi? Nimeacha kule kazi yangu. Leo ilikuwa siku ya nne napata mshahara wangu pale. Wewe unaniambia kazi, nisielewi.
Usijali. Hata watu wanasema mvumilivu hula mbivu.
Hapa hamna cha mbivu hapa.
Jamani.
Mbona unanishika? Kwani huwezi kuongea mpaka unishike? Naona nilivyokuambia historia ya mdogo wangu kwamba anashikashika na walimu hukunielewa vizuri. Mimi sipendi kushikashika, mbona wewe usishikishike watoto wa watu? Labia. Please, naomba unisamehe kama nimekukwaza. Nilikuwa najaribu kuwaza juu ya hatima maisha yangu mimi na mdogo wangu tukiwa kama familia. Naomba unisamehe. Sikuwa na nia mbaya kwako. Please.
Jimmy, nimekusamehe. Ila naomba kuwa makini sana. Mimi huwa sipendi mtu aniuzi. Sijui umenielewa?
Ya, nimekuelewa, sitakuuzi tena.
Unakumbuka nilikuahidi nitakuletea zawadi? Na hii hapa ndo zawadi yangu.
Sijaona mbona kama una mfuko.
Ah, usijali Jimmy. Tatizo lako ulikuwa na mawazo sana ndio maana hukuziona. Nilikuwa nimezificha.
Hujaja hata na mfuko hapo kwetu.
Usijali Jimmy, nilikuwa nimezificha. Tatizo ulikuwa unawaza sana, sio rahisi ulikuwa na mawazo ya hivi vitu. Nzuri?
Yeah, ni nzuri. Lakini sijaona hapo unakuja na kamzigo kokote.
Come on Jimmy. Wewe tatizo lako si nimekukuta hapo una mawazo. Yaani ulikuwa mbali kimawazo, utajua
Na maana nilikuwa mbali kimawazo kiasi hicho.
utapendeza. Najua kuchagua.
Ni nzuri sana. Watanikoma leo mjini.
Jamila,
Bado.
leo umewahi kuamka mapema?
Hamna kaka, kawaida tu.
Eh? Okay, naelekea kazini, kuna shilingi 10,000 nimeacha pale mezani kwa ajili yako wewe. Unajua mwanamke mwenye ujauzito anapenda vitu vizuri vizuri. Eh? Kwa hiyo nenda sokoni kanunue matunda matunda, mboga mboga, chochote ambacho unaona kinakufaa kanunue. Lakini masuala ya kula maudongo udongo pemba pemba hizo sio vizuri. Sawa? Eh. Basi natoka.
Kaka Jimmy.
Kuna tatizo?
Kaka Jimmy, mimi sina mimba.
Jamila, unasemaje?
Mimi sina mimba.
Sasa huna mimba jujuzi hapo kuna mimba imeenda wapi? Hiyo mimba imeenda wapi? Jamila, nakuuliza hiyo mimba imeenda wapi? Wewe ulikuwa na mimba?
Jamila, naahidi kukusaidia kwa jambo lolote. Ukiwa na shida na mimi, ukiwa na shida na mimi, wewe niambie, usisite, hata kakako vile vile pia. Tofauti na kazi ninayofanya hii ya walimu, mimi kuna biashara imejishikiza. Na kuahidi nitafunga ndoa na wewe mpaka watu watashangaa mtaa huu. Watashangaa nakwambia. Ndoa nitakayofunga na wewe. Mama yangu. Sipati picha. Hauna pressure. Jamila, kwa sasa unajisikiaje kiafya?
Mimi najisikia vizuri.
Hakuna tatizo kabisa?
Hapana, mimi sisikii chochote.
Sasa ulikuwa unaogopa nini? Eh? Wangapi wametoa mimba? Babu zetu, bibi zetu huko. Eh? Wazee wa zamani. Na sasa hivi wanaendelea kuishi. Ulikuwa unaogopa tu wasiwasi wa bure. Lakini kwa sasa inabidi sasa tufanye mpango uweze kurejea shule kama nilivyokuahidi. Sawa?
Haya, hamna shida.
Kweli eh? Okay.
Hey, Jamila, ulikuwa unatembea na mwalimu wako wa darasa, Mwalimu Dickson. Yaani Jamila unafanya nini Jamila? Ni kipi ambacho unakifikiria wewe? Umepewa ujauzito, umefanya kosa. Bado umeenda umechomoa ujauzito. Jamila, kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu?
Kaka Jimmy, nilifanya hivyo kwa sababu nataka nirudi shule.
Urudi shule wapi? Wewe ni pumbavu. Wewe mtoto unapenda kushikashikwa sana wewe. Unapenda kushikashikwa sana wewe. Yaani unakuwa utumie busara, utumie akili. Mimi nahangaika kwa ajili yako, uendelee na masomo, unapata ujauzito afu unachomoa, unasema kwa ajili ya kurudi shule.
Kwa nini unakuwa mjinga mjinga tu mdogo wangu? Kwa nini unakuwa hivi? Ndivyo tulivyolelewa. Jamila, what is this? Unafanya nini?
Ndio. Habari?
Nzuri tu mkuu.
Za majukumu?
Habari ya kazi? Salama tu.
Ndio. Kuna lipi?
Okay, we are very sorry mkuu.
Yes.
Kilichotuleta hapa kuna jukumu fulani na tulidiscuss hapo nyuma, tukachukua maamuzi ya kuweza kuwafukuza baadhi ya wanafunzi, Jamila pamoja na David.
Nazungumzia huyu David Mwampamba na Jamila Robert.
Exactly.
Yes.
Basi sisi kama walimu likuonesha kwamba tupo pamoja na bega kwa bega, tumejaribu kufanya upembuzi wa kina juu ya hawa wanafunzi na tukaja kugundua kitu kimoja kwamba kumbe huyu binti Jamila huyu ilikuwa ni mabadiliko ya kimwili tu, wala haikuwa
Pregnant.
pregnant. Yalikuwa ni mabadiliko ya kimwili. Sasa na ili kuhakikisha zaidi, tulienda mpaka nyumbani kwake. Basi baada ya siku 5 hivi kupita baada ya kuwafukuza wale huyo binti pamoja na huyo kijana, basi tulipata malalamiko kwa mzazi wa David. Alikuja akiwa na blame, lakini kwa njia ya kututhibitishia kwamba kijana wake hakumpa ujauzito Jamila. Kwa hiyo pia tukaona si hatuna budi na ni vyema pia kuweza kuconsult mkuu ili na wewe ukalitambua vizuri. Ndicho hichi kilikuwa kimetuleta hapa.
Aha. Naona sasa. Haya ndiyo matatizo ambayo mmeyafanya nyinyi. Huu ni uzembe. Mambo gani mnafanya? Mambo gani mnafanya? Yaani mpaka mimi sasa hivi mkuu wa shule sura yangu hii nitaiweka wapi mimi? Kwa nini mnafanya vitu kama vile? Okay. Hawa nitawarudisha shuleni. Watarudi shuleni, lakini ni swala hili nitalifuatilia mimi mwenyewe mpaka nione mwisho wake. Naona nyinyi hamwezi kufanya kazi.
Samahani mkuu.
Ndio.
Kwa fununu nilizozisikia kwamba yule mwanafunzi David Mwampamba ameshahamishwa shule, amepelekwa shule.
Unaona? Ni mambo ya kijinga. Tunapoteza wanafunzi kwa sababu ya mambo ya kijinga. Mambo gani mnafanya nyinyi lakini? Leo David Mwampamba tayari kashahama shule yangu. Na shule yetu tunapata mapato kutokana na wao kuja kusoma katika shule yetu. Jaribuni kufikiria kwa makini. Ni jinsi gani ambavyo tayari tunapoteza mapato katika shule yetu kwa taarifa za kijinga. Huu ni ujinga kabisa. Taweka sura yangu wapi? Taweka sura yangu wapi? Leo taarifa hizi hapa zitaenea sehemu nyinginezo kwamba shule ile wanafukuza watu kwa kijinga kijinga, uzembe uzembe. Ni walimu wa aina gani? Siwezi kubaki kukaa mimi na walimu ambao hawajui kuifanyia kazi taaluma yao. Siwezi kabisa. Siwezi kabisa. Nasema tena, siwezi kabisa. Nasema tokeni. Tokeni, tokeni. Ondokeni. Mnakuwa mnafanya vitu vya kijinga. Leo kuna wapo wana taaluma, walimu wazuri wako mitaani. Wanaweza kufanya kazi nzuri kabisa katika shule yetu.
Abe, rafiki yangu. Jibu, sasa kama unapigia mashauri mazuri. Na kama Kwambia mwanzo dada aliamua kunisaidia. Sasa hivi kama safi. Lakini Bea kuna tatizo. Hakika sasa hivi nina wakati mgumu sana.
Nini?
Tena nina wakati mgumu haswa. Kumbe ule ujauzito aliopata mdogo wangu akiwa shule haukuwa ule dogo nilikuwa namuita Devi. Haukuwa kwake. Mdogo wangu alimdanganya ujauzito ulikuwa wa mwalimu wake wa darasa.
Mwalimu?
Ya.
Shuleni kwao.
Shuleni kwao. Unajua Bea, duniani hapa wanasema hamna jambo lisilokuwa na ukweli. Alinificha lakini ukweli umejileta wenyewe wenyewe. Umeona? Kwa hiyo tulifanya kosa kubwa sana. Kwa hiyo alinificha, mimi nimejua. Na kaniambia yeye mwenyewe ameniambia. Kwa hiyo kumbe mwalimu alimpa ujauzito akiwa shule, mwalimu akawa na hofu kwamba atafukuzwa kazi. Akaamua kumpa maneno ya kiulagai ulagai kwamba msingizie yule dogo, na ndivyo walivyofanya. Ushaona? Kwa hiyo kumbe tulifanya makosa makubwa sana. Yule dogo alitimuliwa shule, tukawa tumefanya makosa. Na mimi nikamsulubu tena yule dogo, hilo ni kosa la pili. Nikaenda nikamtukana na mama kwa sababu aliniita twende kupima DNA. Niliona ni upumbavu mtupu. Nikahisi kwamba hawezi kumpa mdogo wangu ujauzito afu ni jinsi gani ulivyo vidume kwamba tukapime DNA. Na mimi nikaenda nikawatusi huko huko. Tena nikatukana kweli. Leo ananiambia kwamba ujauzito ulikuwa mwalimu. Sasa hatungekuwa sio wakati mgumu tayari ninao huu.
Ya, ni kweli wakati mgumu.
Sasa leo mimi nimeshindwa hata nifanye nini. Nimeshindwa.
Jimmy. Ni kweli umefanya kosa kubwa sana.
Kosa kubwa kweli.
Sana. Yaani umewakosea mno. Mimi cha kukushauri ndugu yangu ni bora uende kuomba msamaha. Yeah.
Be.
Haina jinsi, inabidi tu.
Nikaombe msamaha.
Ndio.
Kwa yule mama nikaombe msamaha.
Ndio, ukaombe msamaha. Usicheke, usicheke Jimmy.
Bea. Haujui nilichokifanya kule. Unajua kutusi mtu? Nilimtusi kweli. Nilimtusi. Alafu ni mama mzima. Tena tusi kubwa ambalo linanipa hofu, nimwambia na ungekuwa binti. Binti mzuri mzuri Na mimi ningekujaza ujauzito upate yale maumivu ambayo nimeyapata baada ya kumpa mdogo wangu ujauzito.
Jimmy. Yaani haina jinsi hata ukwepe vipi. Kwa jinsi ulivyomtukana, kwa jinsi ulivyomfanyia, lazima akuombe msamaha. Umempiga yule mtoto, umemtukana mama yake, isitoshe kafukuzwa na shule. Sawa? Au ni makosa makubwa. Cha msingi nenda kuomba msamaha. Wewe toka hapa nenda mpaka pale ufike waambie mimi jamani nimekuja naomba msamaha, nilimwakosea hiki na hiki na hiki, kipindi kile ilikuwa ni hasira tu.
Bea.
Hivyo.
Bea. Labda niende na wewe.
Mimi nenda mwenyewe. Wakati unakwenda kutukana na kufanya yote ukuwa na mimi, uko peke yako. Labda tafuta mtu mzima wa makamu nenda naye akusaidie, lakini sio mimi.
Unajua wanasema dhambi hazitofautiani, lakini naamini dhambi niliyoifanya ni kubwa. Nimemtusi mtu mzima na nastahili laana. Kumbe hawana kosa kabisa.
Ili hiyo laana isikupate ya ukamwombe msamaha. Haina jinsi. Ni vyema ukamtaka radhi kwa sababu yule mama ni kama mzazi wako.
Bea, hilo napingana nalo, napingana nalo.
Hapana, hapana mimi. Ukamtake radhi yule mama, uende kabisa ukamtaka. Yule ni mtu mzima. Huwezi kujua ni jinsi gani ana kinyongo kwenye nafsi yake juu yako wewe na familia yako nzima, yaani wewe na mdogo wako. Sasa ulichokifanya sio kitu kizuri.
Sasa Bea,
Tena ikiwezekana uende wewe na mdogo wako ambaye yeye ndo alisema kwamba yule ndo ujauzito huu, mkaombe msamaha, msamehewe.
nitaanzia wapi?
We anza tu hivyo hivyo nilivyokuambia, toka hapa nenda kaambie, jamani mimi nimewakosea, naombeni msamehe.
Unajua Bea, sawa, msamaha una thamani yake. Lakini na wenyewe una wakati wake.
Kwa sababu huu ndio wakati wake.
Uwezi ukajiombea ombea tu msamaha.
Huu ndio wakati wake, nenda kuomba msamaha. Bali ukishajua tu kwamba hapa umekosea, basi ndio muda wa kuomba msamaha, muda huo huo nenda kuomba msamaha.
Bea, nilitukana, nilitoa matusi.
Usamehe. Ndio.
Jamila. Jamila una mimba nyingine Jamila. Jamila, si una mimba nyingine? Jamila una mimba ya pili Jamila. Niambie hiki ni nini? Niambie hiki ni nini? Hiki ni nini? Jamila unapata mimba ya pili. Mimba nyingine ya pili. Jamila. Jamila nakuuliza mimba umeitoa wapi? Jamila mdogo wangu, kwa nini mimi unithamini? Hivi mimi nina kosa gani kwako Jamila? Eh? Wewe mdogo wangu, nina kosa gani? Jamila, why Jamila? Okay, niambie umepata wapi mimba? Fanya haraka niambie umepata wapi mimba? Hapa, twende nyumbani, tuende kunielezea huko. Twende nyumbani, twende. Jamila, Jamila, kwa nini unataka kuniua Jamila?
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Nimekuja nahitaji msamaha wako. Najua nilikosea sana, lakini yote ni kwa sababu ya Jamila. Jamila alisingizia kwamba mwanao kampa ujauzito, lakini haikuwa kweli. Ujauzito ule alipewa na mwalimu wake wa darasa. Hata hivyo nimejua baada ya mwalimu kumpa mimba ya pili. Mama, please, please mama yangu, naomba nisamehe please. Ilikuwa nije na Jamila, lakini Jamila ameshindwa kuja kwa sababu anajua ametenda vibaya sana mama. Mimi ni mwanaume, nina roho ya ujasiri, nikaona nije uniombe msamaha. Please, mimi ni mwanaume, nina roho ya ujasiri. Tafadhali naomba unisamehe please.
Baba, mbona mimi nimeshakusamehe siku nyingi?
Hapana mama.
Nishakusamehe. Mpaka na mwanangu David nishamhamisha shule, sasa hivi anasoma shule nyingine.
Sawa mama, lakini nilikutukana mama. Nastahiki adhabu. Ungenisamehe kwa moyo mmoja.
Nishakusamehe baba. Nishakusamehe roho yangu
Mama, nilikutukana mama, nilikutukana mimi. Roho yangu inaniuma sana. Nashukuru kwa umenisamehe. Shukuru.
Wewe Jamila, nina imani ni mzima. Kwa sababu humu ndani siku hizi umekuwa hunisalimii, unaamka tu. Na ujinga ujinga wako ndio unasababisha usinisalimie mimi. Ujinga uliofanya wewe. Sasa nakwambia kitu. Tena unielewe kwa makini sana. Nimekaa nimefikiria, mimi ni mtu mzima. Nimeona siwezi kuishi na mwanamke ndani ambaye ana ujauzito wa mwalimu. Siwezi kuishi na wewe humu ndani. Kwa hiyo ondoka sasa hivi, uende kwa mwalimu wako, muishi vizuri, mle raha, mzae watoto hata 100, kwa sababu ni mwalimu atakuwa anawafundisha, mtatengeneza darasa huko huko. Kwa sababu kama nawabana hivi. Sasa haiwezekani. Haiwezekani. Jamii, ninapoongea sasa hivi nataka uondoke sasa hivi. Kudeki acha nitadeki mimi, nyumba ni yangu.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Uende wapi? Nenda kwa wewe mwalimu wako aliyekupa ujauzito, nenda huko huko mkaishi naye. Jamila, ondoka. Jamila, nakwambia ondoka sasa hivi, unielewe? Ondoka sasa hivi. Jinga nini? Wewe una mimba lako hilo, nianze kulea watu wawili. Najua kiumbe ambacho kiko humo ndani. Hujui familia ya mtu, hujui wakoje. Mwangalie. Nenda.
Labia. Habari yako. Hapana, huyu Jamila ni mshenzi sana. Jamila ni mshenzi sana. Ni mdogo wangu ambaye hajitambui, hajielewi. Amenitibua asubuhi asubuhi, mimi nimemtimua, nimemwambia aende kaishi na huyo mwalimu wake, waishi huko, waishi kwa amani na upendo. Sababu haiwezekani. Alipewa mimba na ujauzito na huyo huyo mwalimu, lakini akamsingizia yule kijana wa watu. Sasa hivi tena amembebesha mimba nyingine. Sasa ni ustaarabu kweli mimi nitaishi naye ndani wakati na mume wake? Wewe umemwona yukoje kwanza? Sio unaona sasa tabia zake za kijinga kijinga hizo za kupumba pumbavu. Atakuwa ana mashoga zake huyo, ameenda huko amebadilisha badilisha nguo. Ametoka hapa na hizi nguo sijui mnazihitaji hitaji, mimi hata sizifahamu. Ametoka na nguo moja tu, mimi sijampa nguo hata moja. Sasa kama umemwona huko ana nguo sijui nyekundu sijui ikoje, ya ngeni nitajua yenyewe huko. Mimi sijampa hizo nguo. Mimi sitawali na mwanamke bwana hata siku moja.
Vipi mpya? Hakuna labda. Mimi nifikiria kuna mpya. Ai, hamna hata mpya bwana. Ila kuna kitu kimoja tu nimeagizwa hapa, nikuletee hii bahasha hii. Hii bahasha nimeagizwa nikuletee.
Basi nashukuru. Haya bwana.
Asante.
Karibu sana.
Mimi nikuache bwana.
Haya, okay.
Asante bwana.
Haya.
Asante sana.
Tupo bwana.
Asante, asante.
Uje kuishi kwangu? Jamila. Jamila. Naomba usikize kwa makini. Mmeshaniharibia maisha nyie. Mmeshaniharibia mimi kazi. Shika. Jamila.
Yaani siendi popote. Kumbuka uliniahidi kwamba utanioa, utanitimizia kila kitu ninachokitaka.
Ndo huku. Tuliahidiana haya. Si ndio? Haya. Mmeshaniharibia kazi wewe na kakako. Umesikia vizuri? Hivyo basi, naomba utoke kwangu.
Sitoki, siendi popote.
Jamila, toka kwangu.
Sitoki, siendi popote.
Jamila, mimi ni mtu mwingine. Umesikia? Nilikuwa nacharaza shule, hapa mimi napiga na nyonga mtu. Na nyonga mtu. Naomba uondoke kwangu.
Siendi.
Jamila. Toka. Toka, toka. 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 Tena utoke. Umeshaniharibia maisha ndio mnakuja kuniua. Jinga wewe. Tena usikanyage hapo wewe.
Jimmy, sitaki kuamini kabisa kwa ulichokifanya. Wewe huwezi kumfukuza huyu mdogo wako, ndugu yako wa damu, eti kisa ujauzito. Sasa huko unako mfukuza aende wapi? Na aende kwa nani?
Bea, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu kabisa.
Ndio, sio rafiki yako.
Huyu hana akili, hana akili hata kidogo. Amepata mimba ya kwanza amebebeshwa na mwanafunzi. Mimi nikamsamehe, wakatoa ile mimba nikamsamehe. Leo unaniambia nimsamehe. Hizo ni akili timamu?
Kumbuka huyu ni mdogo wako. Hata kama kumfukuza ataenda wapi?
Potelea mbali, hataenda kwa mume wake.
Au wewe mume wake gani? Wakati huko alikotoka kafukuzwa. Kamfukuza huyo mwalimu, si ndio kwa mwalimu?
Hawa si wanapendana, wamekudanganya, hao wanapendana.
Kamfukuza. Hakuna. Sasa kama wewe unataka huyu aende kwa mwalimu, tumchukue tumpeleke hadi kwa mwalimu. Mwalimu huyu hapa mdogo wetu, umempa ujauzito ukae naye. Bora kwa uone.
Wewe sikiliza nikwambie, wakati wanaanzisha mapenzi ya kunishirikisha, nikamruhusu aishi tu kwa sababu mimi naonekana wabana. Kwa sababu ni mpumbavu.
Jimmy, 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 Jimmy. Katika mambo ya kipuzi ambayo unayafanya ndio kufanya ni hili. Kumbuka Huyu ndugu yako wa damu. Na nimeshakwambia nyinyi mko wawili kama macho.
Mimi mlivyokuja pamoja mtarudi nyie hao hao. Tena leo ukitaka tuvunjane heshima mimi na wewe endelea kumtetea mpumbavu.
Hebu mimi nataka kumsamehe, mrudi nyumbani na mwishi vizuri. Hii nyumba ni ya kwenu wote, sio ya kwako peke yako. Ndio ongea vizuri akusikie.
Kaka, mimi naomba unisamehe.
Jamila nitakuzabua. Jamila nitakuzabua.
Mwacha ongee.
Nitakuzabua.
Mwacha ongee.
Bea, sitaki nipige magoti, sitaki nipige magoti.
Hebu msikilize bwana.
Sitaki nipige magoti.
Hebu msikilize.
Oho.
Hebu ongea.
Nitakuzabua.
Hebu ongea na wewe. Ongea.
Oho. Aongea nini?
Ongea, msikilize.
Nyie mlivyotoka mlivyokuja hapa mtatoka mlangoni mtaondoka.
Atoki mtu huyu atabaki hapa hapa.
Kaka Jimmy, naomba unisamehe.
Hapa ndo kwao.
Mimi najua nimekukosea.
Babu, msamehe, msamehe mjinga.
Hebu msikilize kwa ndugu yako.
Nimeteseka sana.
Msikilize kwa makini ndugu yako. Sema ndugu yako bwana.
Nimeteseka sana kakaangu. Niangalie jinsi nilivyo. Nimehangaika sana kakaangu mpaka imefikia hatua kakaangu kaja kaniokota.
Sasa hapa inabidi msamehe, sawa?
Kaka, naomba nisamehe, sitarudia tena.
Nivumilie tu mwisho wote pamoja, si ndio? Haina jinsi hata kama kinuna. Mimi naamini ushamsamehe ndugu yako. Na wewe amekusamehe, sawa? Sio unalialia hapa. Mwisho vizuri basi Hapana, hapana.
Lakini huyu hata ungekaa naye hata mwezi mmoja uone vitu ambavyo anavifanya.
Mimi na imani mnamaliza na mtaishi vizuri.
Maliza.
Sawa? Imani mtasameheana na maisha mengine yaendelee, si ndio? Mwisho vizuri na ndugu yako. Wewe ndio kaka au mdogo wako. Unataka umuelekeze, sio babe babe tu. Ili dogo unamfukuza. Mwisho vizuri, sawa? Sawa eh?
Karibu. Asante. Mwalimu Dickson. Yes. Mwalimu wangu ulionifundisha na ukamfundisha mdogo wangu Jamila.
Yeah.
Umependeza sana. Nimekuja hapa nataka unithibitishie tu kwamba umemkana mdogo wangu na vile vile umekana mimba yake.
Kuhusu habari ya mdogo wako Jamila, ni kweli nimemtimua. Sawa? Simuhitaji na mimba yake siijui. Umenielewa?
Thank you. Nimekuelewa sana. Na nilikuwa nikielewa hata wakati unanifundisha. Nadhani umekuwa mkubwa sana ndio maana unaweza kufanya vitu hivyo vyote. Sawa? Nimefurahi sana kwa kukana mimba yake. Nilikuwa nataka unithibitishie tu.
Kwanza naomba utambue kwamba unaongea na mwalimu. Sawa? Unaongea na mwalimu aliyekufundisha wewe. Kwa hiyo naomba uwe na discipline kwanza. Naomba uondoke. Ya, toka.
Mimi siwezi kuondoka bila kukupa ujumbe nilikuwa nimekuandalia. Sio kwamba nilikuwa sijui kwamba umemtimua, nafahamu sana. Lakini nafahamu nyewe walimu mnaongoza kuwapa watoto wa shule mimba, alafu mnakuwa kwanza kuwakataa. Sasa nashukuru sana kwa kile ulichokifanya. Sasa mimi naondoka. Lakini ujiangalie sana kwa sababu umemharibia mdogo wangu, umemharibia ndoto zake. Thank you. Thank you.
Usinitishe. Ah, nakuja na maneno. Wewe nikuogope kama nani sasa?
Hello boss. Yule kijana alikuja jana, naona amekuja. Ndio. Sawa sawa. Bana vipi?
Ah, safi tu.
Bana tumeangalia nani vitu vyako?
Yes.
Tumeona viko vizuri tu.
Yeah, ndio.
Na sijui ulikuwa wapi. Na sisi hapa kwa ofisi yetu tulikuwa tunahitaji kijana wa kazi, lakini naona umefanikiwa. Lakini kuna taratibu moja kwamba huwa tunatakiwa vijana ambao wenye mke hata kama akiwa na mtoto inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ya kule kuporomoka poromoka, unaweza kushaa siku mbili tatu umetoweka, hujakuwaje.
Yes.
Unajua ukiwa na mke kidogo inakuwa kaunafuu.
Okay. Ah, sasa mheshimiwa, hivi huwezi kufanya tu ikawa siri mimi na wewe, hata nikaja tena rafiki yangu, nije tena rafiki yangu, yaani kwamba jambo hili tulifanye tu liwe la siri mimi na wewe, nije tu na rafiki yangu.
Siria. Hapana, kwa taratibu za ofisi hii haiwezekani kabisa. Yaani hiyo ni la muhimu sana, maana vijana wengi wamekuwa wajanja wajanja wauni wauni, ndio maana tukatanguliza swala kama hilo.
Okay. Mke ninaye.
Mke mnaye?
Ah, mke ninaye. Kwa hiyo
Basi vizuri sana.
Okay, sawa.
Karibu sana.
Asante.
Eh.
Basi nashukuru.
Asante sana. Karibu sana. Haya bwana. Asante sana.
Dickson.
Yes, Jimmy.
Asante sana, ndio maana nikakaribia maeneo haya.
Nilikuwa nakutafuta, yani nilikuwa nafikiria muda huu naanza kutafuta kwa sababu na shida, nilikuwa na shida na wewe. Karibu sana. Jimmy, naomba tusameheane bwana, eh? Tusameheane yale yaliyopita. Yaliyopita si mbele tugange yajayo. Eh? Mimi ni binadamu kama wewe, inaweza ikatokea pia hata kwako vile vile. Eh? Nimeshakuja hata nyumbani nimemwomba sister yako msamaha, ameshanisamehe. Nikumebakia wewe tu. Sasa ndo nilikuwa nawaza nikutafute ili niweze kumaliza jambo hili mimi na wewe. Sawa ndugu yangu.
Mbona nishakusamehe siku nyingi sana.
Kweli eh?
Yeah. Mimi sichelewi kumsamehe binadamu mwenye makosa.
Ah, thank you, asante sana.
Yeah.
Nashukuru sana. Ah, okay. Sasa hebu chukua tai hapa, itakusaidia, utakunywa maji.
Ah, hii chukua. Hii chukua, itatangulia nayo huko, itakuwa nadhani hata nauli yako huko unakoenda.
Jimmy. Ah, chukua tu, nimekupa tu ya kwako tu, utakunywa hata maji huko rafiki yangu.
Dickson.
Yes.
Hiyo itakufariji huko unakoenda.
Eh?
Yeah.
Popote tu hata kuniambia Urusi tukakwenda.
Unaona hapa?
Hata kusema kwamba
Sasa nisikilize. Kwenye surprise yangu imeshafika, maana nilikuahidi kazi, ila hiyo kazi imebidi nikufanyie kama surprise. Umesikia eh? Sasa usifungue kitambaa mpaka nitakapokuambia. Umesikia? Jimmy, naomba sasa ufungue kitambaa ili uone surprise yangu niliyokuandalia.
Surprise hiyo. Kitambaa hiyo. Itakuwa ni bonge la gari au lori au basi. Wow.
Msishangae ndugu zangu. Mimi naitwa Rabia. Jina hili nilipewa na mkuu wangu. Kwa jina langu halisi nilikuwa naitwa Rosemary. Nilikuwa nikiwatafuta sana ili kuokoa maisha yangu na wazazi wangu kijijini. Ilikuwa hivi.
Nimekuja. Nataka nikwambie neno hilo. Mume wangu analewa kupindukia. Ananipiga anavyotaka. Hajali familia. Sasa nimekuja kwako nipe ufafanuzi.
Hapo umefika mama. Tena umefika kwa mganga wa waganga katika mji huu. Kwa hiyo mama, kuja kwako hapa, unachotaka wewe kwamba tufanye nini juu ya swala la mume wako?
Nataka kitu kimoja. Mwanangu Diki ndiye nitakayekuwa naye. Huyu Jimmy na Jamila watabaki pale nyumbani. Kwa maana hiyo familia inahitaji isambaratike. Watoto wasimjue baba yao.
Hilo halina shida mama.
Ndio.
Shika. Nisikize ninachokuambia mimi. Utatwanga mara tatu. Ya kwanza utamtaja mwanao mkubwa. Ya pili anayefuata. Ya tatu utamtaja Jamila.
Sawa. Diki, Jimmy, Jamila, Robert.
Unachotakiwa ni kusubiri baada ya dakika 3. Dakika 3. Majibu yatakuwa yameshapatikana. Mimi ndiyo mganga wa waganga katika mji huu. Hakuna ambaye anashindikana.
Lakini mbona huyu nilimuua?
Jimmy, haukumuua. Kile kilikuwa kivuli changu.
Kaka, nilikuwa nakutafuta sana nyumbani kwako, kumbe uko huko. Twende, twende.
Wapi?
Kuna mtu anakutafuta, twende.
Nani?
Twende.
Kuna nini?
Mr. Dickson.
Yes, Jimmy.
Asante sana, ndio maana nikakaribia maeneo haya.
Nilikuwa nakutafuta, yani nilikuwa nafikiria muda huu nianze kutafuta kwa sababu na shida, nilikuwa na shida na wewe. Karibu sana. Jimmy, naomba tusameheane bwana, eh? Tusameheane yale yaliyopita. Yaliyopita si mbele, tugange yajayo. Eh? Mimi ni binadamu kama wewe, inaweza ikatokea pia hata kwako vile vile. Eh? Nimeshakuja hata nyumbani nimemwomba sister yako msamaha, ameshanisamehe. Nikumebakia wewe tu. Sasa ndo nilikuwa nawaza nikutafute ili niweze kumaliza jambo hili mimi na wewe. Sawa ndugu yangu.
Mbona nishakusamehe siku nyingi sana.
Kweli?
Yeah. Mimi sichelewi kumsamehe binadamu mwenye makosa.
Ah, thank you. Asante sana.
Yeah.
Nashukuru sana. Okay. Sasa hebu chukua tai hapa, itakusaidia, utakunywa maji.
Hii chukua. Hii chukua, itatangulia nayo huko, itakuwa nadhani hata nauli yako huko unakoenda. Yeah.
Jimmy. Ah, chukua tu, nimekupa tu ni ya kwako tu, utakunywa hata maji huko rafiki yangu.
Dickson.
Yes.
Hii itakufariji huko unakoenda.
Eh?
Yeah.
Nikaambiwa kwamba chochote nitakachokihitaji au chochote kile nitakachotaka kufanya kilichoko juu ya uwezo wangu naweza nikafanikisha kupitia hiki hapa ninakokiona. Vile vile aliniambia endapo nikiwakutanisha ninyi nguvu yake itaisha na sitaweza kufanya chochote kile kilichoko juu ya uwezo wangu. Mkuu wangu kabla hajafa aliwahi kuniambia hapo mwanzo kulishakuwa na familia ilipata matatizo sana, na endapo nikija kuikutanisha hiyo familia itaenda kuishi kwa amani na upendo. Na kuna kidude alichoniachia cha kuweza kuwakutanisha ni hiki hapa, na familia yenyewe ni nyinyi ndugu zangu Dickson Robert, Jamila Robert na Jimmy Robert. Ndugu zangu, muishi kwa amani na upendo. Kwaherini.
Kumbe ni kakangu.
Jamila.
Jamila.
Jamila. Jamila.